Sawa, Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze neno moja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 31 hadi 32, nasema: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sawa. Hapa tunachukua neno moja tu, kweli. Yesu alipokuwa akizungumza na Wayahudi alizungumza bayana kabisa vizuri sana, akawaambia kwamba mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu, nanyi mkijua hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ni nini? Kweli ni yeye Kristo mwenyewe, na ukweli ndiyo yeye. Maana alisema mimi ndiyo njia ya kweli. Yaani ukweli ni Kristo. Yaani akamwambia kwamba mkinijua mimi mtakuwa huru. Yaani tukimjua yeye Kristo tutakuwa huru. Yes, alisema vizuri sana, kwa sababu ndani mwake Kristo ndimo mulimo nuru. Sasa palipo nuru hapana giza. Sasa tunapokuwa tumemjua Kristo tumefunikwa na nuru. Sasa ikiwa tumefunikwa na nuru, ina maana giza haina nguvu ya kuingia katika nuru. Sasa pale inapojaribu lazima itaangamia, kwa sababu tunaye nuru. Sasa tunapokaa katika neno la Kristo, kumtafakari Kristo na kumjua bayana, kumjua zaidi, pale tunaona baadhi ya mambo ndani ya maisha yanaenda yanaondolewa kiutaratibu, yanatoka, yanaingia katika mfumo wa usawa, kwa sababu tumemjua sawa. Watu wengi katika maisha huwa wapendi kujua, katika hususani kabila nyingi sana upenda kujibazi, aza kujiweka katika mambo mengine tofauti. Ni mazuri, sio mabaya, lakini hawapendi kumjua Kristo ni nani. Mahali tunakwenda kumjua Kristo ndipo tunaona mambo yetu ya maisha yanakuwa na urahisi, yanakuwa na usawa, yanawekwa sawasawa. Ni vizuri, watu wengi wanaegemea katika huduma za deliverance. Sio mbaya, ni nzuri, maana zimewekwa watu waombewe wapone. Lakini unapokwenda tu umekaa katika kuombewa na umjui mponyaji, si vizuri, kwa sababu siku nyingine tena utapenda uende kuombewa. Ni sawasawa na mtu umekaa katika sehemu haufanyi kazi, unapendwa aza unapenda wewe kusaidiwa saidiwa, ila haupendi kuambiwa ya kwamba ili usisaidiwe wewe inabidi utafute kazi ufanye, usibaki katika mfumo wa kusaidiwa. Sasa Yesu alipenda kutuondoa katika ngazi za kutegemea watu ili tuingie katika mfumo wa umiliki. Sasa tunapoingia katika kumjua Kristo, yani tunatoka katika mahali ya kutegemea mtu, tunaingia katika mahali ya kujitegemea. Sasa watu wengi hatupendi kuingia huko, tunapenda kila siku tukae katika maisha ya kukaa kutegemea mtu. Sio vizuri. Ukiujua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Hii ni kwa ajili ya kila mtu, kila aliyeamini, aliyemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Ukimjua Kristo utakuwa huru katika mambo yote, katika mambo yote. Shida ni kwamba sisi tuko na kaa katika imani letu kama vile Wakristo, tunakuwa tunasema kwamba tukimjua Kristo tutawekwa huru, Ndiyo tunayazungumza, lakini tunapofika mahali tukiwa na watu tunageuza imani. Sema ya tunaenda kanisani tu tufike mbinguni, lakini wakikujia watu wa giza utanyoroka. Chana na watu wana nguvu za ajabu. Ina maana umeligeuza imani, ina maana hauko huru kwa sababu umebanwa. Maneno ya kinywa chako yamekufunga mwenyewe. Sasa unapokuwa umemjua Kristo, fanya mpaka maneno ya kinywa chako yakae katika mfumo ule ule, yani yale unayoyatoa katika kinywa uyaishi katika ndani nao pia katika rohoni. Tusome andiko moja katika Wagalatia, Wakolosai kwanza. Wakolosai mstari wa kwanza 13 inasema, naye alituokoa na nguvu za giza. Huyo ni Kristo ambaye alituokoa sisi, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kristo halituondoa sisi katika mfumo wa kumilikiwa na nguvu zote za namna yoyote za giza, tukakaa katika yeye Kristo. Mahali umeujua ukweli, umemjua Kristo, umeondolewa direct katika nguvu za giza na umekuja kuwekwa katika utawala, umiliki. Umekuwa mtawala, maana umemjua mtawala ni nani, yaani umemjua Kristo ni nani. Sasa waweza ukajiuliza, mimi nimeambiwa mimi ni mrithi, kwa sababu katika Wagalatia 4:4 kishuka inasema kwamba si tuliokombolewa tumezaliwa na Kristo, na kama tumezaliwa na Kristo tu warithi. Tumerithishwa nini? Mambo yote ambayo Kristo aliyokuwa nayo tumerithishwa, kuto kutawaliwa, tumepewa hayo yote. Sasa tunatawaliwa kivipi? Tunabanwa kivipi? Kwa sababu hatupendi kujua ukweli, hatupendi kumjua kweli. Sasa tunapokuwa tumemjua Kristo, mambo yote ya dunia hii yanakuwa chini ya mamlaka yako. Umekuwa na mtu mwenye mamlaka, umekuwa mtu mwenye nguvu, umekuwa mtu anayesema maneno yanaumba, kwa sababu maneno yako nayo yanakuwa na ukweli ndani yake. Na ndio maana unapokuwa ukizungumza, jaribu kuzungumza maneno yatoke moyoni. Maana tukizungumza kwa kukaa kwamba ili nimalize, hayatoumba. Maana pumzi hii tuliona ni ya Mungu, sio yetu. Sasa tunapokuwa tukizungumza, lazima maneno yanaumbika. Sasa unapokuwa wewe ambao umeujua ukweli na unapitia katika shida na taabu, maana bado hujajua kweli. Maana aliye ndani ya Kristo ni mtu aliye huru. Jaribu maneno ya ndani mwako yafanane na maneno ya kinywa ya nje. Yaani wewe wa ndani na wewe wa nje mfanane, mumachi. Watu wengi maneno ya nje na ya ndani yanakuwa ya machi. Huku tukisema tumewekwa huru, lakini katika akili zetu hatuwekwi huru, bado tunamilikiwa. Maana bado tunaamini nguvu za giza ziko juu yetu. Ina maana tukiwa tukisema hayo, bado hatujawa huru, bado tunamilikiwa. Sasa inabidi tuyaweke mambo yote yako chini ya mamlaka yetu. Tukiweka yote yako chini ya mamlaka yetu, ndio hapo tunaonekana kwamba sisi ni wamiliki na sisi ni watu tulio huru. Maana sisi ni watu tunaoangaza pale ambapo pana giza, sisi tunakwenda tunapaangaza, tunapaweka pawe na mwangaza. Sasa si ambayo tunaweka mwangaza, bado tunaonekana tuko katika giza. Sasa inatubidi tufanane mwangaza ambao tumepewa na Mungu.
Maana tufanane ule uhuru ambao tumeambiliwa, tufanane ile kweli, tufanane Kristo. Nina hakika utakuwa unanielewa. Nataka nikwambia kwamba ukimjua Kristo, ukidumu katika neno la Kristo, mambo yote ya dunia hii yatakuwa kinyume na wewe. Utakuwa wa kwanza katika mambo yote, utakuwa wa kwanza katika kila namna. Mambo yote yatawekwa chini yako, utakuwa mwenye amri wa kuzungumza na mambo kuwa. Kwa hiyo tufanye jitihada katika maisha yetu, tumjue Kristo kwanza, tumjue ukweli. Usipende kuombewa sana. Na usipende kukaa katika chini, ujione uko wa juu. Sasa unapomjua Kristo, unafutwa katika akili za kukua katika kumilikiwa, unaenda katika umiliki. Tufanye jitihada ndugu zangu, tupende kumjua Kristo kuliko mambo yote, ili tuwe huru, tufanane uhuru tuliopewa. Naamini haya yanakwenda kufanya maajabu ndani mwako. Amen.